Kutakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Ni Uhondo Michezoni Update, si sehemu ambayo tutakutana kupeana update mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimeweza kujiri. Kama kawaida, unakuwa nasi siku zote kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Uhondo Michezoni ambapo huwa tunakutana kupeana taarifa za kimichezo, lakini wakati huu tunadodosa dodosa kutazama taarifa za kimichezo kwa wakati huo. Ni top score Red Futa zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, hayo ndio majina yangu, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani, na hii ni Uhondo TV. Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa kubwa sana hivi sasa kwenye upande wa michezo ni kuhusiana na Haruna Niyonzima kuweza kuondoka ndani ya Yanga na hatimaye sasa Yanga watamwaga hapo kesho katika mchezo dhidi ya IF katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwanza, Haruna Niyonzima ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaacha historia kubwa sana ndani ya soka la Tanzania, si kwa Yanga peke yake.
Ya kabisa, kwa sababu tunasema wachezaji wa kigeni wanapokuja lazima tuone ile thamani ya ugeni wao, yani watuletee kitu ambacho tutaamini hiki tulikuwa hatuna. Haruna Niyonzima amefanya hiko kwa misimu takriban ya awali ambayo alihudumu akiwa na Yanga, kwa maana misimu mitano mfululizo ambao alihudumu ndani ya Yanga akishuhudia Yanga kuwa mabingwa mara 4 wa ligi na akiwa ni sehemu ya historia hiyo, na wakichukua mara 3 mfululizo. Baada ya hapo tuliona akatana akaenda upande wa pili, kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba wakamsajili na akawa ni sehemu ya kikosi cha Simba. Hakubahatika kuhudumu ndani ya misimu ile ambayo alisajiliwa kwa muda mrefu kulingana na majeraha, lakini katika michezo ambayo aliwahi kucheza bado kuna watu wana kumbukumbu kubwa sana katika vichwa vyao, hususan mchezo ambao uliwapeleka Simba katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo si tu kwa maana anaagwa na Yanga, bali ni mchezaji ambaye ameweza kuweka historia ya ligi, ameshakuwa mchezaji bora wa ligi, ameshaonyesha performance ya kiwango kikubwa sana, amekuwa nahodha katika kikosi cha Yanga akiwaongoza kwa kwenda kuwa mabingwa hususan wa ligi, lakini kadhalika hata kipindi kile cha kombe la Kagame alikuwa ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni mchezaji ambaye alileta kitu katika eneo la kiungo. Ukitaja takriban wachezaji watano wa kigeni ambao wameweza kuthaminisha ligi yetu kwa miaka 10 ya hivi karibuni, basi utawataja, lakini Haruna Niyonzima lazima atakuwa ndani yake. Huenda ukawataja kina Emmanuel Arnold Okwi, kina Amissi Tambwe, ukawataja kina Kipe Cheche, ukawataja kina Clatous Chota Chama, lakini Haruna Niyonzima naye atakuwa ni sehemu ya hao watakaotajwa kwa sababu performance yake katika eneo la kiungo wakati yupo katika kiwango bora, klabu yake ambayo alikuwa anahudumu kwa wakati huo, kwa maana ya Young Africans walivyokuwa wako bora, ulikuwa unaona kabisa kulikuwa kuna ile quality, kwa maana ile daraja la kiwango kizuri kabisa kutoka katika eneo la kiungo kwa Mnyarwanda huyo Haruna Niyonzima.
Ameitumikia Yanga kwa muda mrefu sana, miaka 7 ya mwanzo ya Niyonzima ndani ya Yanga kabla hajaondoka kwenda Simba na baadaye kwenda Rwanda na kuja kurejea tena Yanga. Yule Niyonzima wa kwanza kabisa alikuwa ni hatari kweli kweli, na bila shaka hapa sehemu kubwa ya mafanikio tunaweza tukaeleza katika miaka ile.
Ya kabisa, katika kipindi ambacho ameweza kuhudumu ndani ya soka la Tanzania kwa misimu hii ambayo amekaa, misimu ambayo alifanya vizuri sana ni kuanzia ule msimu wa 2000 kwa maana msimu wa 2011 12 ambao ndo anatoka APR anakuja Tanzania, msimu wa 2012 13 kuja huku kote, ndio misimu ambayo unaweza ukaicount ukaihesabu kama ni misimu dume kwa Haruna Niyonzima, na alitambulika kuja mpaka kuitwa kiungo bora Afrika Mashariki na Kati, akiitwa kwa jina la Fabregas miaka hiyo. Wakati huo Cesc Fabregas na yupo kwa kiwango kizuri.
Akiwa anawika huko Barcelona.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa kweli anauvaa ule uhusika wa kuitwa Haruna Niyonzima Fabregas, japo hilo jina kwa miaka hivi karibuni limepotea, watu wanamuita baba mzazi kwa kulingana na umri labda na experience ambayo tayari alishaipata kwa miaka ambayo imepita.
Limepotea.
Kipindi ambacho tunaweza tukamzungumzia Haruna kwa asilimia kubwa ni kipindi hiko ambacho alikuja Yanga kwa mara ya kwanza kabla ya kurudi hii mara ya pili.
Hatimaye Yanga wanamwaga Haruna Niyonzima. Ni wakati wake sahihi kuweza kuondoka ndani ya Yanga ama wakati ulikuwa bado bado angengoja ngoja kwanza?
Yeah, kwa Yanga kumwaga na kwa maana wanaachana naye kwa sababu nakumbuka aliongezewa mkataba wa mwaka mmoja, wakati huo amebakisha miezi takriban kama 6 hivi. Kwa hiyo bado yuko ndani ya ule mkataba wa mwaka mmoja, lakini makubaliano huenda amefanyika kwa pande zote mbili na amekubaliana kwamba watamuaga. Yanga nafikiri wako sahihi kwa sababu ukiangalia numbers, kwa sababu nasema mpira ni mchezo wa namba na namba ndiyo inaleta uhalisia wa jambo. Kwa hiyo ukiangalia namba zake msimu huu, licha kuwa kuna baadhi ya michezo kama hususan mchezo dhidi ya Coastal Union alifunga bao akitoka kwenye benchi, lakini huwezi ukamchukua Haruna wa misimu hii miwili ambaye amekuwa ni sehemu ya kikosi cha Yanga ukamrejesha na misimu mitatu ya nyuma kurudi nyuma kabisa huko ambapo alikuwa anahudumu katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ule ubora ambao alikuwa nao kwa miaka ile si ambao yuko nao kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kulingana na daraja la Haruna Niyonzima, si mchezaji ambaye anastahili kuendelea kuhudumu katika kikosi cha Yanga akiwa labda katika bench au akiwa si sehemu ya michezo mingi. Ukiangalia michezo mingi hajabahatika kuwa sehemu ya timu. Huenda wakati wa bana majeraha, lakini hata akiwa fit bado huoni kama amekuwa ni sehemu ya machaguo ya walimu wengi. Walimu wamepita wanne msimu huu na walimu wote hakuna mwalimu hata mmoja ambaye alibahatika kusema atakuwa anamtumia Haruna Niyonzima kwa ukamilifu wake. Ukiangalia kwa Zlatko hajamtumia sana, ukiangalia Kaze kadhalika, ukija kwa Mambusi ambaye alipewa timu kwa muda mfupi hakumtumia sana, lakini ukija mbali zaidi mpaka kwa Mohamed Nabi naye hajabahatika kumtumia. Kwa hiyo kama mchezaji unasema ni professional, tunaamini wachezaji wa kigeni wana vitu vya kigeni pia, wana ubora mkubwa. Kama wakufunzi wanne wameoka na timu ndani ya msimu mmoja wameshindwa kuona kitu ambacho mchezaji anaweza kudeliver ndani ya uwanja, maana yake huyo mchezaji hamfai kuendelea kuwa naye. Kwa hiyo ndio Yanga wameona kwamba hatuwezi kupata ile quality ya Haruna Niyonzima ya miaka iliyopita, Haruna yule ambaye alikuwa anaimbwa katika eneo la katikati, lakini kwa kuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wana historia nzuri ndani ya club, ndani ya soka la nchi, basi kuna nafasi ya kuthamini kile ambacho aliwahi kukifanya huko nyuma, na ni vitu ambavyo vipo katika mpira. Vilabu vingi inafika time wachezaji wao kwamba wanaona kulingana na umri, uwezo wana sasa hivi, huduma uliokuwa unatupatia kwa miaka iliyopita tunaona kwa sasa huwezi ukatugaia, tunaachana na wewe kwa amani na tunakuaga kwa furaha, tunakubaliana na kile kitu ambacho umekifanya, na ndio maisha hata yako hivyo. Kuna muda utapanda, utakuwa juu, lakini kuna wakati utafika unasema hakuna mwamba wa milele. Yaani ukifuatilia hata kwenye fani mbalimbali kote huko, hata kwenye nyadhifa tu hata za kiuongozi, kama ni za kiutawala, za nini, kote itafika time wewe utakuwa juu, lakini wakati wako ukiisha itabidi utoke, aingie mwingine. Kwa sasa mazingira ya kutoka na kuingia mwingine ndiyo yanaleta taswira wale watu uliishi nao katika mazingira gani. Hata kwa mfano tu kwenye nyadhifa za urais, kama rais unakuja inatokea hatua unapinduliwa, maana yake wakati unavyowaongoza hawa watu hawalikuwa hawaendani na falsafa zako, lakini ikitokea umestaafu watu wakaendelea kuenzi yale ambayo ulikuwa unayafanya, maana yake walikuwa wanakubaliana. Kwa hiyo hiyo ipo katika misingi yote, kwa maana Yanga wamekubaliana na kile bora ambacho Haruna aliwahi kukifanya akiwa na jezi yao. Kwa hiyo wanaona kwa kuwa wanaenda kuagana naye, basi waachane naye kwa amani, na ili wao waendelee kuwa moyoni mwa Haruna Niyonzima, na Haruna Niyonzima pia aendelee kuwa, Yanga iendelee kuwa moyoni mwake, kwa sababu ataamini kwamba hii ni sehemu, kwa sababu ukitafuta vilabu ambavyo Haruna amecheza kwa mafanikio makubwa katika kile kipindi tunasema ile prime, ile daraja la juu kwa ubora, hautataja klabu yoyote bali utataja Young Africans. Kwa hiyo maana yake hiyo ndio sehemu ambapo alihudumu. Huenda APR kwa sababu ndio sehemu alipokulia na ndio alipokuwa, huenda ile kwamba hii ndio asili yangu ilikuwa huko, lakini sehemu alipohudumu kwa mafanikio makubwa na kuwa kwenye daraja kubwa la ubora ni Young Africans.
Tutarajie yapi kwake Haruna Niyonzima? Bado tutaendelea kumuona huenda kwenye soka la ushindani, kama si hapa basi huko Rwanda, au tarajie akijikita katika eneo lingine katika ngazi ya soka, lakini eneo jingine tofauti na kucheza.
Kwa quality bado Haruna ana nafasi ya kuendelea kuhudumu. Unajua anatoka Yanga kwa sababu Yanga ina plani za mbali zaidi, kwa maana ni timu ambayo ipo kwa ajili ya kupigania ubingwa, ipo kwa ajili ya vitu vingine. Lakini yeye bado kwa quality ambayo yuko nao, kwa maana ubora aliokuwa nao, experience, uzoefu aliokuwa nao, bado ana nafasi ya kudumu. Tunashuhudia kwenye ligi yetu sasa hivi kuna kama Ramadhan Chombo Redondo mpaka sasa hivi anahudumu katika timu ya Biashara United. Kiwango chake ukiangalia katikati ya uwanja, michezo mingi ambayo amekuwa akicheza, mchezaji ambaye lazima umuone, haijalishi anakutana na viungo wa daraja gani, iwe ni wa daraja A, B, C, lakini yeye lazima umuone katika eneo la katikati. Kwa hiyo inawezekana pia na yeye kwa ubora wake, kwa fitness, kwa maana utimamu aliokuwa nao kimwili na kiakili, bado ana nafasi ya kuendelea kuhudumu katika vilabu mbalimbali, lakini si vilabu vile ambavyo vina pressure kubwa. Unajua ukiwa kwenye vilabu ambavyo vina pressure kubwa, maana yake vinalazimisha upatikane ubora wa namna fulani kutoka kwako, kitu ambacho kwa labda kulingana na hali uliokuwa nao kwa wakati huo, ubora wako wakati huo, hauwezi kuofa hicho kitu. Kwa hiyo kwa Haruna Niyonzima naona kabisa bado ana nafasi ya kuendelea kuhudumu ndani ya Afrika Mashariki na Kati katika timu yoyote ile ambayo itamhitaji, lakini nje ya timu zile ambazo labda zina pressure kubwa kulingana na namna ambavyo matokeo wanayahitaji.
Sawa kabisa, hii ni Uhondo Michezoni Updates na tumekujuza kuhusiana na Haruna Niyonzima kwa taarifa hiyo ambayo tunakujuza kwamba kuondoka sasa ndani ya Yanga na ni rasmi sasa anaondoka ndani ya Yanga na anaondoka kwa uzuri kama ambavyo tumekueleza kwamba ataagwa na kikosi cha Yanga hapo kesho. Endelea kwa karibu nasi hapa hapa Uhondo TV. Kubwa tu usisahau kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama kengele. Ulikuwa nami Top Scorer Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise Pre and Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.